Kuna zawadi yako, njoo kidogo. Kuna zawadi nataka niwape. Unajua nyinyi watu muhimu katika society. Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tengisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Newton Wera hapo hivi.
Naam?
Newton Wera hapo hivi.
Ohoro wako?
Ha?
Uli mtu wa area?
Ha.
Asante. Sasa kuna ule kijana ule mzee macho nne. Anasema bado yule kijana under 18. Wewe unamuona kama ni under 18 kweli huyo mzee? Hebu msalimie, msalimie asikie habari zako ajue. Msalimie. Nenda msalimie huyo mzee pale. Ndio. Hebu tafadhalini hapo, tafadhalini. Tafadhalini, tafadhalini. Karibu. Dakika moja. Na upande wa pili mpishe huyo. Nimpe zawadi. Kwanza kabisa hebu mpe ndugu yangu. Ulisema unaitwa nani?
Newton Wera.
Newton Wera. Asante. Newton Wera. Wewe ni unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni Rastafarian ama wewe dini gani?
Katoliki.
Mkatoliki. Kuna ile wimbo ulikuwa tunaimba tukiwa Katoliki, tunasema nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Bado inakuaga. Na kuna ile sala ya Maria pia. Salamu Maria umejaa neema. Usiondoke ndugu yangu, zawadi yako ipo. Salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanya vipi? Saa kufanya vipi? Saa ya kufa kwetu. Kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo sala iko ama haipo? Ipo, si ndio? Katika kanisa Katoliki nyinyi hunywa divai, damu ya Yesu. Na pia vile vile nyinyi hula mwili wa Yesu. Kweli si kweli? Kama hujafikia kule mkate wa Yesu, mwili wa Yesu
Kweli.
unakula?
Wazi.
Asante sana. Sasa mimi kama Muislamu nakukaribisha ili kama una swali yoyote utuulize sisi Waislamu. Tumeweka meza hii hapa ili kwa ajili yako wewe ufaidike. Unasikia Waislamu wanafanya hivi, Waislamu wanafanya vile na haujaelewa, leo ni fursa yako adhimu wewe kuweza kuelewa, si ndio ndugu yangu?
Wazi.
Bana. Sasa ndugu yangu, leta swali, leta swali yote, ile una swali yote unayo.
Sasa kwa hii matime sina swali lolote kwa hii matime yangu.
Hii matime huna maswali yote. Na mimi nikikuuliza ni aje hii matime?
Wazi.
Nikuulize swali moja.
Unaweza kauliza.
Naweza kauliza. Asante sana.
Ndio.
Hii divai huwa ni nini divai?
Divai. Travel after kushow next day.
Hebu sikiza 9:20 kitabu cha Mwanzo. Hii divai watu wanakunywa sehemu za ibada, nini maana yake? Hebu somea hapo alafu angalie rasta. Msome.
9:20 kitabu ni ya Mwanzo inasema
Inasemaje?
9:20 nasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nakupata. Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu, ndiyo mpe.
akanywa divai, akalewa.
Kumbe Nuhu baada ya kunywa divai alifanyaje ndugu yangu?
Ha?
Nuhu baada ya kunywa divai alifanya nini?
Alilewa.
Alilewa. Asante sana. Kumbe ukinywa divai unafanya nini? Rudia tena hapo, hajasikia. Mzee, habari gani? Asante. Teremka baba.
Akanywa divai akalewa.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Nuhu wa Biblia, Nuhu wa Biblia si Nuhu wa Qur'ani. Nuhu wa Biblia baada ya kunywa divai alifanyaje ndugu yangu?
Alimedi.
Alimedi. Na kumbe mtu akimedi hiyo unaokunywa alafu na medi ni nini hiyo?
Wazi. Tumesema ni divai.
Divai ndio wewe ukiona mtu anatembea hivi anaanguka njiani, amekunywa nini?
Alikuwa amekunywa mrada.
Mrada.
Wazi.
Kiswahili inakuwa mengi kwa kweli. Amekunywa mrada, yani amekunywa tembo, sio?
Amekunywa tembo.
Aha. Na anapokunywa tembo anafanya nini?
So ana medi.
Ana medi. Na, na akimedi anajua maneno anazungumza kweli?
Wazi. Wanajua, wana understand kitu anabonga. Wazi.
Asante sana. Sasa Rasta, bado najua kidogo, mimi naona kidogo Kiswahili chako kigumu, lakini tuendelee hivyo hivyo, tunajua nasikia ana medi. Sasa Rasta wanasema unaenda kanisani kila Jumapili au?
Katoliki.
Ndio unaenda kila Sunday ama uendi Sunday nyingine unaruka unaenda Sunday nyingine?
Wana maintain tu siku zombo.
Siku zombo.
Wazi.
Okay. Sasa hebu niambie. Sasa Yesu, tunaona Yesu alienda katika nyumba moja ya ibada. Yesu si ndiye mwalimu?
Ya si ndio mwalimu ya.
Ukisoma 14:6 Yohana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Si kweli Rasta?
Wazi.
Kumbe njia ya Yesu ndio inatupeleka sisi katika uzima wa nini?
Wa mbinguni mwalimu.
Wa mbinguni. Kwa hiyo tukimpata Yesu tutarithi uzima wa nini?
Mbinguni kawa kawa.
Wa mbinguni. Sasa hebu sikia Yesu alikwenda wapi? 4:14 hadi 16 Luka.
4:14 hadi
Rafiki yangu jambo bwana. Rafiki yangu habari gani bwana? Hata salamu za Mungu tusalimiane kidogo angalau siku mingi tujaonana bwana. Asante brother. Vipi lakini? Mwami Mborolie. Asante sana. Mimi naitwa Abubakar Kipkoech, wewe unaitwa nani? Jafet. Jafet. Hebu Jafet nikuulize. Kwa mfano nyumbani Mungu amekubariki umeoa. Kisha Mungu amekujalia ukapata watoto wawili mapacha. Je, unaweza kuletea mmoja switi au peremende ukamwacha yule wa pili? Letea wote. Sasa wewe kweli ni mzazi mwenye heshima. Lakini utakosea. Umenisalimia mimi lakini yule brother yangu tunafanana, tunamuona ni mdogo wangu huyo. Simsalimie, sio ni mbaya. Asije akasema huyu mwalimu naye vipi sijaelewa naye. Sasa anisalimie. Alafu mkaribisha umwami nimpe zawadi. Umwami apate zawadi ndio nayo. Sasa usiondoke, nataka nini? Nakupa zawadi yako ndio uende nayo. Alafu Kiswahili unifundishe na mimi pia. Mpe rasa kidogo. Ile 14 hadi 16 Luka, alafu turudi pale.
4:14 14 inasema, nawe utakuwa heri.
Luka 4:14 hadi 16, wewe ni mwalimu.
Luka 14:14.
Luka 4:14 hadi 16.
Oh, Luka 4:14 inasema,
Alafu nimpe mwami zawadi ende nayo.
Luka 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Kisha
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
ndio maliza
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa mpe rasta. Rasta Yesu ama Jesus ama Jezi katika lugha ya Kifaransa alifundisha watu maneno ya Mungu katika nyumba moja inaitwa sinagogi. Inaitwa nini ndugu yangu?
Sinagogi.
Hii sinagogi ni nini ndugu yangu?
Hapo jielewa fiti.
Hapo hujaelewa fiti.
Pia
Muoneshe kwa hiyo Biblia nyingine hapo juu. Ukurasa 1229, alafu nimpe umwami kidogo nimsalimie. Alafu nimpe zawadi pia ndugu yangu, naye nimpe zawadi aende nayo nyumbani. Ukurasa 1229. Nenda kidogo.
Sinagogi,
Sinagogi.
msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe ndugu yangu. Sinagogi ni msikiti wa watu gani ndugu yangu?
wa Wayahudi.
Ala, kumbe Yesu alikuwa Myahudi akaingia katika nyumba inaitwaje?
Si msikiti
Na wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
wa Kiislamiki.
Wa Kiislamiki. Kumbe Yesu ni Muislami.
Yesu
Ameingia wapi Yesu?
msikiti
Na wanaingia katika msikiti umeniambia ni watu wa dini gani?
Islamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Si Muislamu basi.
Na kama wewe unampenda Yesu itabidi na wewe rasta uwe nani?
Na mimi
Ama mpendi Yesu?
tukaa kama tunapenda Yesu wazi.
Unampenda? Na kama Yesu aliingia kwa msikiti na rasta ataingia wapi?
Sikali ingia msikiti pia mimi nitaingia msikiti.
Ukiingia kwa msikiti utakuwa mtu wa dini gani?
Wa Kiislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani? Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Sijaelewa pia.
Yaani nasema hivi, Yesu akiingia kwa msikiti na wewe ukaingia kwa msikiti utakuwa dini gani?
Si wa Kiislamu.
Kumbe inatakana wewe uwe nani kuanzia leo?
Sijaelewa pia.
Yaani inatakana wewe Muislamu kuanzia leo, unasikia? Yaani inatakana wewe Muislamu. Hebu mpatie wewe kwanza, alafu nimsalimie ndugu yangu Mwami. 3:19 Qur'ani msomee.
3:19 Qur'ani inasema,
Alafu kuna Qur'ani na kava nyeusi, hiyo baruani itakupa matatizo.
3:19 Qur'ani
Inasemaje?
inasema hiki.
Ehe, hata ndugu yangu nimsalimie, amevaa kofia pale ya nani. Ndugu yangu jambo. Habari ya kushinda. Sikiza tu ndugu yangu, usiondoke, mimi nafurahi unaposikiza. Teremka.
3:19 inasema,
3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani inasema,
Inasemaje? 3:19 inasema nini?
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe rasta. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Kumbe wewe unatakana kuwa nani?
Kama maisha nitakavyo kuingia kwa Uislamu.
Eh? Lini hiyo? Siku gani?
Siku zombo.
Siku zombo, kuanzia today, kuanzia lini? Hebu tulia hapo nimpe zawadi kwanza ndugu yangu, alafu usiondoke. Hebu mpatie ndugu yangu pale. Mpe. Mzee wangu jambo.
Yangu.
Tumia kipaza sauti usiogope. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jafet.
Jafeti. Asante. Nafurahi kukujua na mimi naitwa Abubakar. Mimi Muislamu.
Yeah.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristiano.
Sisikii microphone, sisikii.
Mimi Mkristiani.
Mkristiano. Sasa ukiwa Mkristiano, kitabu inakwambia hivi, Petro wa kwanza 4:16. 4:16 Petro wa kwanza.
4:16 Petro wa kwanza inasema,
Idi ameenda jaula nini? 4:16 Petro wa kwanza, msomee.
Petro wa kwanza 4:16,
Nakupata.
4:16 inasema,
Lakini japokuwa
lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Ndiyo. Mpe. Ndugu yangu, maandiko yanasema kwa maana wewe omwami wewe ni Mkristo, usione nini?
Haya.
Sasa mbona unaona haya?
Sijaona haya kaka.
Tumia maiki basi vizuri.
Sijaona haya.
Asante. Alafu Qur'an nasema hivi, 5:82 Qur'an, Sura Al-Maida. 5:82 Qur'an. Mkristo na Muislamu wanafaa kukaa pamoja na kuzungumza maneno matakatifu ya Mungu au maneno ya Mungu. Hebu sikia Qur'an inavyosema.
5:82 Qur'ani inasema, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo. Omwami, utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Kristo.
Tumia maiki.
Wakristo
Kumbe Wakristo na Waislamu ni nini?
ni mmoja.
Marafiki. Si ni kweli? Ndio naona tunashirikiana kwa biashara, kwa shughuli mbalimbali. Kwa mfano tunaona Waislamu wanafungua duka, wanakuja kununua Wakristo. Utaona magari haya yanakwenda Nairobi ya Wakristo, wanaopanda Waislamu. Tunashirikiana sisi Waislamu na Wakristo. Kweli si kweli mwami?
Kweli mwana.
Sasa kama wewe ni Mkristo, unashiriki na kanisa gani? PAG, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Shakahola. Kuna hii ingine imekuja juzi inaitwa Kaforonokia. Hiyo Kaforonokia, mtu akiwa mgonjwa apelekwe hospitali, anaombewa, asipopona ananyongwa kama ni mtoto, anazikwa ndani ya nyumba. Inaitwa Kaforonokia. Ushaisikia hiyo?
Nimesikia leo.
Alafu kuna ingine jeshi la wokovu. Na tende sote juu nyumba ya baba, nyumba ya baba, paramba, nyumba ya baba. Unajua hiyo?
Nimesikia leo.
Hujaiona? Watu wamevaa suti nyeupe, wana machi, wanajiita jeshi la wokovu.
Eh.
Asante. Sasa ndugu yangu wa Mwami, mimi nimekuja hapa, natoka Nakuru.
Eh.
Nimefika hapa panaitwa Kakamega. Na Mungu amenigusa akasema leo Mwami mpe zawadi. Zawadi, nikikupa zawadi ya Mwami utachukua utakataa?
Nategemea ni zawadi gani?
Na kwa mfano wacha mimi. Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi ya Yesu utakataa?
Nategemea ni zawadi gani?
Kwa hivyo Yesu anaweza peana zawadi mbaya.
Nzuri.
Kwa hivyo ya Yesu utaweza kubali, si kweli? 3:11 Luka, zawadi ya Yesu hiyo.
3:11 Luka inasema, 3:11 kitabu ni cha Luka inasema, 3:11 inasema, Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yasemaje mwalimu? Akamwambiaje? Ndiyo, mpe maiki. Omwami, Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Haya. Kanzu moja.
Hana kanzu, sio?
Haya.
Kati ya mimi na wewe aliyevalia kanzu ni nani?
Wewe.
Nani anafaa kumpa mwenzake?
Kulingana na maandiko ni wewe.
Aha. Kwa hivyo mimi nafaa kumpatia Omwami nini?
Nafaa upewe mwani kanzu.
Nikupatie kanzu. Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea Kakamega mjini hapa town. Watu wakituona kwa mbali watasema kumbe wale ni watu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka upewe kanzu uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Holiday kuanzia leo.
Kuanzia leo. Kwa hivyo wewe uko tayari kuanzia leo kuwa nani?
Kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu. Kitu onekana. Weka tu chini. Wewe ndugu yangu Mwami, weka tu chini. Mwami, kwa hivyo nataka wewe leo uwe Muislamu.
Ah.
Ushaona Mwami? Na mimi kuwa Muislamu si lazima nikuingize kwenye nini? Kwenye maji. Unaona bana?
Kabisa.
Ehe. Au kando na hapo pia vile vile kuna watu wanaobatizo tofauti. Kuna watu wanabatizwa ndani ya maji, kuna watu wanang'olewa meno sita ya chini, ni ubatizo pia ama kuamini pia vile vile. Kuna watu wanaruka moto, wanakuambia wanabatizwa, lakini wewe ili kukubali ya kwamba wewe ni Muislamu utakubali katika kitabu cha Rumi 10 mstari wake wa 10. Rumi 10:10.
Rumi 10:10 inasema, Rumi 10:10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Ehe. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
hata asante, na kwa kinywa kukiri kidogo, kwa kinywa kukiri hata akapata nini?
Wokovu.
Wokovu. Kwa hivyo mtu anakiri kwa kinywa tu. Kwa hivyo wewe ili kukubali kuwa Muislamu ni kutaja maneno machache nyuma yangu, na hayo maneno yatakufanya wewe kuwa Muislamu. Alafu kwa maana nimekuja na kanzu yako, kanzu yako nimeiweka pale. Kesho inshallah Mungu akipenda tulete kanzu hiyo. Angalau na wewe uvae kanzu. Hautavaa kanzu peke yake, utavaa kanzu na nini? Walawi 16:4.
Walawi 16:4 inasema, Walawi 16:4.
Ehe. Ndio. Ehe. Sasa usiondoke, zawadi yako bado unapata.
Natoka mbali bana.
Unatoka mbali, usijali. Karibu karibu. Asante. Walawi 16 mstari wa 4. Mwanzo Kutoka Walawi.
Naitafuta.
Mwanzo Kutoka Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati
Walawi
4.
16:4 inasema, 16:4 inasema, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ehe. Ndiyo. Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani
Ehe.
mwilini mwake,
Endelea.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpatie. Unasikia Waingo? Kumbe hayo ndio mavazi gani?
Takatifu.
Matakatifu. Kwa hivyo kanzu utapata, kofia naye pia vile vile utapata, si ndio ndugu yangu?
Unaweza kuwa na swali.
Endelea swali.
Kuna zingine zenye si takatifu.
Naam.
Kuna mavazi zingine si takatifu.
Sasa mimi hapo imetajwa kanzu, ikutajwa mavazi mengine.
Oh, ndio umesema nikivaa hizo.
Sasa hiyo imesema hivi. Hebu sikia, sio mimi nimesema, Walawi 16:4, rudia tena.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Endelea. Ehe. Maliza.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Haya. Waingo, hayo ni mavazi gani hayo?
Oh, matakatifu.
Sio mimi nimesema, kitabu ndio nimesema, si ni kweli? Haya mavazi mengine ni ya kustiri mwili tu, lakini mavazi yamekuwa recommended ni kanzu, kofia. Unaona? Na kofia si kama hiyo, kofia kama hii, unaona? Inaitwa kofia ya kitani, ama kama hiyo mwalimu amevaa hapo, ama kama hiyo.
Oh.
Sawa sawa ndugu yangu. Sasa unasemaje?
Sasa mimi kulingana na maamuzi yangu
Ehe. Ndio.
Unajua ukishakuwa mwanaume, unajua unaweza kuwa kuna venye mwingine unaweza kuwa ndio umejipanga ama kuna vingine unaweza kuwa umepanga.
Ehe. Ndio.
Sasa hizi ama venye huko hivyo ni kwako ama kwa boma yenu. Sasa hizi kuna vitu vingine mzee wako anaweza akakuamulia.
Ehe.
Wewe mwenyewe lazima ujiamulie ama mtu mwingine anaweza akakuamulia.
Ujiamulie mwenyewe. Ehe.
Sasa kwa niaba yangu kivyangu, kwa sasa nimesikia injili imekuwa mzuri sana.
Mhm. Ndio.
Unajua kikwetu tunaita injili. Sasa nimesikia maandiko ni mzuri kabisa.
Imeingia.
Imeingia sana sasa
Mhm.
utanipea time.
Nikupatie time eh?
Mchungaji hapa kupikia lini?
Eh?
Uko hapa kupikia lini?
Hapa niko kesho na kesho kutwa, Mungu akipenda inshallah.
Ah, kesho nitapita hapa kitu saa 10.
Saa 10 eh?
Kienda town huko.
Ehe.
Nitakuwa nimeshafikiria kama mwanaume.
Umefikiria?
Unajua kufikiria tu ile kufikiria hiyo ndio kwangu nimefikiria hiyo.
Ehe.
Hapa una take time ndio upeane jibu.
Ndio, ndio.
Sasa wewe kesho nitapita hapa nitakupea jibu.
Mhm. Okay. Sasa hakuna shida. Wewe utapita hapo utafikiria utanipatia shida, si ni kweli?
Si ati jibu napea wewe.
Asante. Aha.
Jibu napea Mungu kwa sababu nimesema maandiko ni ya Mungu ndiye anasema.
Ah, asante sana. Ni kweli. Sasa hebu naye Mungu anasemaje katika mbili nadhani kama Idi kama na hiyo andiko. Mungu akasema mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka roho yako. Ngapi hapo?
Mithali 9.
Eh?
Mithali 9.
Walimu wote hamna andiko hilo?
Mithali.
Haya, twende kwenye Mithali.
Mithali 9:1.
Mithali 9:1 sio hiyo. Mithali 9:1 inasema tofauti kabisa hii. Lakini sawa ndugu yangu, Mithali 9 inasema hekima imejenga nyumba yake. Unifahamu hiyo? Sasa ndugu yangu mpe maiki. Anayo. Sasa kwa Muislamu Mwenyezi Mungu anasemaje? Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Sawa eh? Qur'ani sura ya 2 aya 256. Aya kwa kitaka ile pale Mungu anamwambia yule nani aliweka hazina akasema kesho Mungu akamwambia upumbavu leo usiku leo nataka roho yako. Lakini somea andiko langu hilo.
Na mambo ikasambaa kwa zaidi kwa maanake uchungu wa mzima ya Kakamega.
Qur'ani sura ya 2 aya 256. 256.
Qurani
256.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Inasemaje? Ndio.
hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika Uislamu,
Hakuna kulazimisha kuingia katika nini?
katika dini.
Ehe.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Ndio.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Ndio. Ehe. Mpatie. Umeona eh? Qur'ani inasema ya kwamba ukweli umekwisha kuwekwa wazi, ukweli umekwisha pambanuka. Lakini nakupa nafasi moja kabla hujaondoka, uulize swali yoyote unataka.
Swali kwa saizi.
Mhm.
Swali nilikuwa nayo nikuuliza.
Aha. Sasa mimi nataka nikupe zawadi, ukienda kulala ulale nao siku ya leo. Umesema wewe ni Mkristo. Ukasema dhehebu lako ni dhehebu gani?
Kanisa langu linaitwa DAF.
Dafu.
Dove of Church, yeah.
Haianza lini, mwaka gani hiyo?
Kabla sijazaliwa.
Ilianza kabla hujazaliwa. Dafu. Si ni kweli? Sasa nasema dafu kabla hujazaliwa. Sasa kuna mama aliyemzaa Yesu. Unamjua?
Nasikianga tu simjui lakini nasikianga.
Ah, ndio, unasikia anaitwa nani?
Kama Maria hivi yani.
Mariamu, Maria si ni kweli Mariamu.
Mariam.
Sasa hebu sikia 19:16 Qur'ani.
16
19:16 Qur'ani. Marafiki zangu hamjambo basi. Wazima. Asante. Ehe.
16 16 Qurani,
19:16. Suratul Maryam.
Suratul Maryam, Suratul Maryam aya 16. Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe. Ndio. Mhm. Mpatie. Mariamu alipojitenga na jamaa zake katika hali ya kuabudu ama katika hali ya ibada, alikwenda katika nyumba inaitwaje?
Sasa inaitwa msikiti. Msikiti.
Asije Qur'ani imesema alienda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Sawa sawa. Kumbe Waislamu wanakwenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia ewe Mariamu, rukuu, yani ewe Mariamu sali na urukuu na usujudu Pamoja na unaona kusujudu ni hivi na usujudu pamoja na wainamao kusujudu.
Eh,
Sasa Mariamu ndio anasujudu, unaona eh?
eh,
Sasa naye Waislamu pia wanaambiwa wafanye nini? Qur'ani sura 22, Suratul Haji.
Suratul Hajj
Aya yenyewe kidogo imetoka pale rukuuni sujuduni.
62,
22 Suratul Haji aya ya mwisho mwisho pale karibu.
62,
Haya twende basi. Aha.
22,
75 hapo. Umesema 60 na ngapi? Sasa hebu kwanza tumuulize Isa ama tumuulize Yesu aliswali vipi? Ndio akitoka hapa ajue Yesu alivyoswali. Alafu aya hiyo inakuja tu sasa hivi. Katika Mathayo 26:39.
Mathayo
26:36.
26 inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani,
Inasemaje ndugu yangu? Itwayo yaani soma bila mpaka kwenye full stop.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamwambia ndiyo. Hata maliza.
Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Mkeshe. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Angalia Yesu akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Hebu mpatie. Kumbe pia Yesu alipokuwa akimwabudu Mungu kichwa anaweka wapi?
kwenye sakafu.
Kwenye sakafu. Na wewe ukiabudu Mungu unaweka kichwa kwenye sakafu.
Naweka kichwa kwenye sakafu.
Wewe unapiga magoti hivi, angalia hivi. Alafu unafunga macho hivi. Baba, katika jina la Yesu naamuru mikate ije, naamuru soda ije. Ni kweli si kweli?
Kwangu si hivyo.
Ndio wanasema wengine wanafunga macho.
Wengine sifungi macho.
Wewe unafunga macho? Unafanyaje?
Naamini.
Unaamini tu.
Mm.
Asante sana. Hebu Waislamu wangapi tuko hapo Waislamu? Haya. Vipi brother? Mambo safi? Ukipita bila kukusalimia si makosa bana. Tusalimiane tujuane. Hata wewe pia ni sawa tusalimiane. Yes. Usiondoke na zawadi yako brother. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Bramwell.
Bramwell, na wewe? Peter. Peter. Peter, unaonaje ukitoa dakika yako moja kwa ajili ya Mungu, dakika moja tu kwa ajili ya Mungu alafu muendelee na safari. Kuna zawadi muhimu niwapatie mwende nayo. Mnasemaje?
Haina shida.
Asante. Saidi nani? Idi. Mwite mwenzako msalimie, msalimie huyo Idi, alafu niwapatie alafu niwapatie zawadi mwende nayo.
Karibu, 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 karibuni, karibuni,
Angalia, Idi pisha mwingine pande wa pili huko.
karibu hapa ndugu yangu, karibu hapa.
Karibu pande ile ya pili alafu nikupe zawadi kesho. Karibu sana.
Mmekaribishwa.
Haya, mpatie maiki. Ndugu jambo.
Jambo sana.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter.
Ndio.
Peter nani sasa? Peter jina moja tu.
Peter Manya.
Peter Manya. Nafurahi kukujua bwana Peter. Karibu sana nyumbani hapa.
Asante.
Jisikie kwa huru kabisa. Mpe ndugu yangu upande wa pili kule. Aha, ndugu yangu unasema unaitwa nani?
Bramwell.
Bramwell. Bramwell Mulolo ma Bramwell nani tena?
Bramwell Onyango.
Onyango, Oimore. Songa sogea karibu. Intie. Ama sio kutoka Ugenya.
Mimi si Mjaluo.
Oh, asante. Umesema wewe ni Muislamu, sio?
Hapana.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo, ubarikiwe. Unashiriki na kanisa gani katika Jamhuri ya Kenya? PCEA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, SDA, Catholic, Legio Maria, Roho Msambwa. Wewe ni gani wewe?
Pefa.
Pefa. Asante. Na ndugu yangu, hebu mpate ndugu yangu. Na ndugu yangu unaona shiriki na gani?
SK.
ACK, African Church of Kenya.
Ndio.
Asante. Sasa ndugu yangu, wewe unashiriki na kanisa la Kenya, African Church of Kenya. Je, kwa bahati mbaya ukapata uhamisho kwenda India, utashiriki na kanisa gani huko hakuna ACK?
Hinduism.
Eh?
Hinduism.
Utashiriki Hinduism. Sasa Uislamu uko dunia nzima lugha ngapi?
Moja.
Yaani mimi na Mchina tuelewana.
Ndio.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaifa hal? Unasikia eh? Lakini wewe kwa mfano tumekwenda mimi na wewe China. Kwa bahati mbaya ndege ikashika moto. Tukaanguka chini sisi sote pap. Na mamvuli, pengine mamvuli ile parachute. Sasa tumefika China pale, mimi kwa bahati nzuri nikasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ala, najua hapo ni msikiti, nakimbia, si kweli?
Ndio.
Lakini wewe kwa hakuna ACK, si kweli?
Ndio.
Kwa hiyo itabidi wewe ukufe njaa, ulale njaa, kwa maana hakuna watu wako huko. Si kweli?
Ni kweli.
Lakini Mungu anasemaje? Zakaria 14:9.
Zakaria 12:14 inasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
14:9. Ehe. Ndiyo. Mpatie. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi.
Yote.
Asante. Bwana ni mmoja, ni wengi?
Mmoja.
Asante, mpatie huyo.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja,
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Siku hiyo Bwana atakuwa wangapi?
Mmoja.
Na jina lake ngapi?
Moja.
Sasa hebu niambie, ni watu gani wanatumia jina la Bwana moja dunia nzima? Waislamu wanamuita Mungu Allah, kweli?
Ndio.
Ukienda Uarabuni wanamuita Mungu nani?
Ala.
Ukienda China wanamuita Mungu nani?
Ala.
Ukija Kenya wanamuita Mungu nani?
Ala.
Kumbe watu wote watamuita Mungu kwa jina ngapi?
Moja.
Mpatie, maliza huyo, teremka.
naye jina lake moja.
Ehe. Teremka.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama, nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Nini? Kama nini? Mpe. Mungu katika Biblia anasema ulimwengu wote ama dunia nzima itageuzwa kuwa kama nini?
Araba.
Araba, yani Arabu.
Arabuni.
Ndio unapata mimi Kalenjin naongea Kiarabu. Wewe shehe wangu hapo Mluya anaongea Kiarabu.
Kiarabu. Kiarabu.
Unaona Msomali anaongea Kiarabu.
Kiarabu.
Lugha ngapi?
Moja.
Unaona katika msikiti tuna ushirikiano mmoja. Kwa maana hakuna mwingine kuongea Kiluya, hakuna mwingine kuongea Kikisii. Unajua kama siku hizi unapata kanisani kuna lugha watu wanaongea kwa ndimi, ora baba shika baraba shinda. Sasa wewe utasikia hapo chochote kweli?
Hapana.
Lakini hapa unasomea lugha ya Kiarabu, unafundishwa Kiarabu, unajua Kiarabu, si kweli?
Ndio.
Sasa nchi yetu itakuwa kama Araba.
Moja.
Ushanipata? Mungu atakuwa ngapi?
Moja.
Asante. Sasa unasemaje? Tushirikiane pamoja ama uko tayari?
Ndio. Niko tayari.
Sasa uko tayari ni kukubali ya kwamba tu Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Unaona bana? Hiyo ndio kukubali bana. Hiyo ndio kufanyaje?
Kubali.
Kukubali. Asante. Sasa mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Na kuna shekha wangu, mwalimu wangu hapa akusilimishe, akupe dini. Njoo shekhe kidogo umsilimishe, angalau umpe dini. Wajua alikuwa imamu Kericho kule kidogo, alikuwa ananipa nafasi napiga tisa sana.
Jambo ndugu yangu, wali gani?
Vyema.
Uko salama kabisa?
Ndio.
Umekubali kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana.
Hauko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Kwa hivyo hauko tayari kushirikiana.
Ndio, siko tayari kwa sasa.
Mwalimu nilikuwa nafikiri ako tayari nimpe shahada, lakini amesema bado. Hebu rudi naye kidogo muongee mbili tatu.
Haya, mpe yule wa pili nimsalimie. Ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Bramwell.
Bramwell, umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Pefa.
Pefa. Asante. Je, katika kanisa la Pefa mnaamini Mungu kuwa ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja. Asante. Ana mtoto? Huyo Mungu wako wa Pefa ana mtoto? Ana mwana? Yaani huyo Mungu ambaye kwamba unamwabudu katika kanisa la Pefa ana mwana?
Hapana.
Aha, na Yesu ni nani? Ndugu yangu kidogo tutapeleka tebo mbele mbali kidogo. Unasema hivi na kuuliza hivi. Angejua kuna mada angekuja akiwa fresh. Nauliza hivi ndugu yangu, wewe Yesu ana mwana, Mungu ana mwana? Yesu ni mwana wa Mungu? Asante, umekataa. Kweli sasa naona wewe si Mkristo, wewe Muislamu.
Waislamu wanasema hivi, mpe huyo Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema dogo dogo.
Inasemaje?
Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Ehe. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na nini? Ehe. Ndio. Maliza. Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mpe. Huyo Mungu ambaye kwamba Waislamu wanamwabudu hakuzaa wala hakufanya nini?
Kuzaliwa.
Hakuzaliwa. Sasa ndio imani ya Kiislamu. Na wewe umesema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa ndio imani ya Kiislamu. Sasa kuna jambo lingine sasa umepita hapo. Sasa jambo lingine sasa ambalo kwamba wewe unaenda kanisani au msikitini?
Kanisani.
Kanisani. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 17
11:17 hivi unasema.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Inasema
Lakini katika kuagiza haya si wasifu mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
ndiyo ya kwamba Maliza wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Ndiyo. Mpe. Kumbe hiyo hasara iko wapi ndugu yangu? Hiyo hasara iko wapi?
Kanisani.
Ala, kumbe wewe unaenda kupata nini?
Kanisani.
Wapi?
Kanisani.
Unataka hasara, unataka faida?
Hasara. Faida.
Unataka hasara au faida?
Faida.
Faida. 3:19 Qur'ani. Anataka faida.
3:19 Qur'an nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Mimi naamini ni dini zote.
Dini hapo imesema dini gani hapo? Hapo imesemaje?
Hapo imesema Uislamu.
Aha. Na wewe umesikia anayekwenda kanisani anapata nini?
Sawa.
Hasara. Umesema wewe dini yako umesema ni Mkristo, kweli si kweli?
Mimi ni Mkristo.
Jina lako?
Rama.
Nikisema Bramwell, hiyo ni dini? Nikisema Bramwell inaweza kuwa dini?
Ni dini.
Dini eh? Si jina.
Mimi naamini
Bramwell sio jina.
ni jina, but sasa
Bramwell, angalia. Kwanza kabisa hoja nimpe aya huyu. 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani.
Hebu sikiza kwanza huyu.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshahara kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, nini? Ndiyo. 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 Ni katika ala. Kumbe hapa kuna mtu amefanya kazi na nani siku ya leo?
Shetani
Ndio kwa maana anakuja kusumbua mkutano wa nani?
wa Mungu.
Ndugu yangu, yaani wewe kunywa taratibu huko. Hapa maandiko yamekataa. Wewe kama unakunywa tulia tu. Sasa ndugu yangu Bramwell, sasa wewe sikiza maandiko yanasemaje 15:18 Wakorintho wa kwanza. Yaani mtu akunywa divai kuja kutetea Yesu, hii mama si baadaye.
Ni msitu.
Sasa ngoja kidogo, nataka nimpe zawadi. Bramwell, zawadi utachukua utakataa? Yesu akikupa zawadi unachukua unakataa?
nachukua.
3:11 Luka
Luka
3:11.
3:11.
Alafu nikupatie kijana hapa kusalimie.
3:11
Luka, kitabu cha Luka.
inasema hivi: akawajibu akiwaambia,
Inasemaje maandiko? Akawajibu akiwaambia, ndiyo
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili afanye nini? Arudie tena.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndiyo mpe. Bramwell, kati ya mimi na wewe nani alivalia kanzu jamani?
Wewe nimevalia.
Aha. Kwa hivyo Yesu anasema yule mwenye mbili afanye nini?
Patia moja.
Sasa anayefaa kupewa kanzu ni mimi ama ni Bramwell?
Wewe.
Mimi nafaa kukupatia kanzu, sio?
Eh.
Ukivaa kanzu Bramwell na wewe na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea haya maeneo ya Kakamega, watu watasema wale ni watu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Uvae nini?
Kanzu.
Ukivaa kanzu utaingia nayo wapi?
Mbinguni.
Hapa duniani unaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ala, na Yesu aliingia wapi?
Msikiti.
Na wewe uingie wapi?
Msikiti.
Kama nani?
Kama Muislamu.
Kama Yesu. Yesu kaingia kavaa kanzu, kaingia nayo wapi?
Msikiti.
Na wewe unafaa utuvae kanzu uingie nayo wapi?
Msikiti.
Siku gani?
Bado sijaamua.
Hujaamua. Hebu Shafi pia msalimie. Anaitwa Shafi ana balaa. Shafi. Sasa Shafi unafaa umpe kanzu huyu. Unaswali, umeokoka ama bado?
Bado.
Mimi nilikuwa nafikiri umeokoka. Asante. Kwa hiyo unaenda kanisa Jumapili au Jumatatu au Jumanne au Jumatano?
Sunday.
Sunday. Kama kesho hivi.
Jumaa.
Sasa hebu angalia kwenye kanisa mnapiga magoti, mnafunga macho. Kweli si kweli?
Kweli.
Sisi Waislamu hatufungi macho, tunainamisha kichwa chetu mpaka sakafuni. Unaona bana? Kama Yesu 26:39 Mathayo
Mathayo 26:36 inasema hivi:
36. Ndiyo.
akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further, akaenda mbele kidogo Bwana Yesu
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli.
akaomba.
Anasema si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Kumbe kuna mapenzi ya Mungu yanayotendwa hapa duniani. Inafaa tutende wapi?
Mbinguni.
Hebu sikia vile alivyosema hapo, mpe hapo. Baba 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema hivi, nanyi inasema basi ni salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Inasemaje? Tusali vipi? Ndio. Wapi? Kama mpatie. Kumbe mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Kule mbinguni kuna viumbe gani wanakaa mbinguni kule? Malaika, si ni kweli? Sasa wale malaika wanachofanya mbinguni sisi tufanye wapi?
Chini.
7:21 Ufunuo Yohana.
Ufunuo Yohana 7:21, Revelation 7:21
21. Inasemaje Sheikh Idi?
inasema hivi, inasema 7:21 haifiki 7:21,
11, 7:11. 11, hebu angalia. Umekosa 21, 7:21 kuna. 7:11 iko.
7:11
Ndio.
inasema hivi: na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka
Ndio. Ndio. Na hao wazee. Maliza. Nao malaika wakaanguka kifulifuli.
kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Mpe. Kumbe malaika walioko mbinguni nao wanamsujudia nani?
Mungu.
Mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Malaika wanafanya nini? Wanasujudu kweli? Na pia vile vile sisi duniani hapa tufanye nini?
Vile vile tu.
Tusujudu. Watu wakikuona nyumbani umeanza kusujudu, watasema siku hizi ndugu yetu amekuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe maandiko nataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Ili uwe unafanya nini? Unasujudu. Kweli si kweli?
Kweli.
Karibu sana sasa. Karibu katika Uislamu. Uislamu dini ya watu wote. Unaona bana eh? Uislamu dini ya watu wote.
Ndugu yangu, kuna shida gani? Naona kidogo kama una matatizo. Uko sawa? Basi wachana kazi ya watu. Mwana mtu akiingilia yako. Fanya heshima. Sasa akipenda wewe huwezi kumkataza. Akisema nataka kuwa Muislamu wewe utamzuia? Hata mimi kabla niwe Muislamu ulinizuia? Haukunizuia. Kwa hivyo nakushangaa sana ikiwa wewe yani unachanganyikiwa, umechanganyikiwa mapema sana ndugu yangu. Umechanganya yani wewe kidogo pombe yako imekuleta katika mambo mengine yasiyokuhusu. Tunakuomba kidogo ukiendelea shughuli zako ikuwa muhimu kuliko wewe kuingilia shughuli za watu wengine, unaona? Sasa ndugu yangu, mimi bana ni Muislamu. Na katika Uislamu tumeamrishwa kupendana. Na katika hali ya kupenda, jambo la kwanza ni kumsaidia mwenzako kutoka katika hali aliyokuwa nayo, na nimekaribisha wewe katika Uislamu. Sawa? Sawa sawa ndugu yangu. Ukiwa utafanya fikra wewe siku yote tembea tena, tembea tena karibu, sawa?
Sawa.
Haya, inshallah kwa ajili ya leo ndio mwanzo wa muhadhara leo, ndampatia Sheikh wangu afunge kwa dua. Shafi. Ama kama utakuwa na jambo la kusema, nafasi ni yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kwanza najua wengi wamekuwa wakishangaa ni kitu gani labda tunafanya hapa. Kwanza ujumbe wangu kwanza inaendea leo, inaendea Waislamu na Wakristo. Watu wengi wamekuwa wakiingia kanisa na wengine wanaingia msikitini, lakini